Yo, what's good? E bwana, ni wakati mwingine ambao tuna chill na kusogezeana habari ambazo of course zimeweza ku make headline kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii, ambazo of course zimekuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. Kutokana na hizi issue bwana, zimekuwa direct zikiwahusu magiant ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika engo ya music na kufanya pia industry ya music iendelee kuonekana kwamba iko active kwa namna moja nyingine, kutokana na scenarios ambazo wamekuwa wakizifanya katika mitandao ya kijamii, ambazo hizi zimekuwa zikienda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuwakuta idadi kubwa ya watu na kuleta gumzo kwa asilimia kubwa sana. So in guess what, kuna issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii right now na imekuwa ni moja kati ya issues ambazo zina make headline kwa kiasi kikubwa sana zikiwahusu wa super giant watatu ambao of course wamekuwa ni gumzo sana na wamekuwa na idadi kubwa ya watu, ambao hii ndio reason kubwa ya kufanya vitu kama hizi au content kama hizi zimekuwa zikienda viral kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia engagement ya watu bwana, wamekuwa wakiwafuatilia sana katika mitandao ya kijamii na wamekuwa wakiwa wana show up ile impact yao kwa namna moja nyingine. So kutokana na bwana kwa kuna issue ikiwahusu hawa macelebrity wawili ambao si wengine bali ni Diamond Platnumz, Zuchu na Zari the Boss Lady, ambao of course wamekuwa ni gumzo sana, na kumbuka hii ni familia kwa namna moja nyingine, kwa sababu ukiangalia bwana Diamond Platnumz ameweza kufanikiwa kuweza kudate na hawa wanawake wote wawili, na mmoja ameweza kuvuka stage ya kuweza kudate na kuweza kufika kuwa stage ya kuwa ni mzazi mwenza kwa namna moja nyingine, ambaye huyu ni Zari the Boss Lady, kutokana na vitu ambavyo amekuwa akimpatia kwa namna moja nyingine kwa kuweza kumpa gift ya watoto wawili ambao wanaitwa Tiffah na Nillan, ambao of course ni nguzo kubwa sana ambayo imekuwa ni chachu pia ya kufanya Diamond Platnumz kuzidi kuhustle, kuweza kupambana na kuweza kuongeza juhudi zile za kila siku kuhakikisha kwamba watoto wake basi hawawezi kuishi katika mazingira ambayo yanakuwa ya kinyonge kwa namna moja nyingine, ili kuhakikisha kwamba anatengeneza mazingira haya yawe productive kwa watoto wake wazidi kupiga michuzi kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni gumzo kubwa sana na idadi kubwa ya watu imeweza kushangazwa na kitu ambacho kimeweza kuhappen kwa namna moja nyingine, kikiweza kuwaonesha bwana hawa macelebrity watatu kuweza kujikuta bwana wameingia kwenye quarrels ambayo ni nzito sana, na ugomvi wao bwana umeweza kufika katika level ambayo ni ya hatari zaidi. Kumbuka hawa watu bwana wamekuwa wakijuana kwa kipindi cha muda mrefu na wamekuwa wakifuatiliana pia kwa kipindi cha muda mrefu, na hii imeweza kuwafanya pia wawe wanajua siri nyingi sana za kila mmoja. So pindi ambapo wakiwa wanaingia kwenye quarrels au ugomvi, basi kitu kinacho happen hapo basi ni kuweza kuaibishana kwa asilimia kubwa sana, kuweza kuvuana nguo kwa namna moja nyingine, naweza nikasema, ambako of course kuna sababisha pia siri nyingi sana ziweze kubwagwa, na watu wengi watasema bwana, vita ya panzi furaha kwa kunguru kwa namna moja nyingine. So kunguru hawa ni wale watu ambao of course wamekuwa ni mahaters wa hawa watu, so wanapata chance ya kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kimekuwa ni hidden kwa hawa watu, na mwisho wa siku wanapita nacho na kupita kama ndo weakness ya kuweza kuwaharibia katika career zao na kuweza kuwafanya pia washindwe kuwa comfortable katika ufanyaji wao wa kazi kwa namna moja nyingine. So wivu wa kimapenzi ndio umekuwa ni chanzo kikubwa sana cha ugomvi huu kuweza kuhappen, kwa sababu Zari the Boss Lady ameweza kuliwasha vagi kutokea pale South Africa, ambako ni moja ya makazi yake makubwa sana na territory zake kubwa sana kwa namna moja nyingine, kutokana na zile skendo ambazo zilikuwa zina rise up kwamba Zuchu bwana amekuwa akiwa na ukaribu na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu, ambazo of course ziliweza kumshtusha pia Zari the Boss Lady pindi alivyoweza kuzisikia, lakini pia baada ya kuweza kuziongea hizi issues zimeweza kumshtusha sana Diamond Platnumz na kuweza kumfanya pia awe na alert kutokana na issue hii ambayo inazungumzwa, kwa sababu kwake bado hajaweza kupata reference ambazo ni kubwa kuweza kuhakikisha either Zuchu kweli ana uhusiano wa kimapenzi na mpenzi wake wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakibu au la. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So issue ambayo imeweza kuhappen bwana, imeweza kutengeneza ugomvi mkubwa sana baina hawa watu watatu, nikimaanisha Diamond Platnumz, Zuchu na Zari Boss Lady, kwa sababu kitu ambacho ameweza kukiongea Zari the Boss Lady kimeweza kuibua hisia kali sana.
Kwa upande wa hawa watu wawili hapa ni Zuchu na Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba hawa wapo kwenye relationship ya kimapenzi, so vyovyote vile wamekuwa wakilink up so many times, na huwa hawahitaji kuweza kuona bwana mapenzi yao yanakuwa yanaingiliwa kwa namna moja nyingine. So pindi vitu kama hivi vinakuwa vina happen, vinakuwa vina rise ule ugomvi unaweza kutokea kwa namna moja nyingine, na kufanya pia mambo mengi sana yaweze ku happen na waweze kugombana so many times na kujikuta wanaingia katika quarrels ambazo zinakuwa ni za hatari zaidi. Kumbuka hawa watu wawili bwana wamekuwa ni nguzo kubwa sana kuendelea kuhakikisha mziki kutoka hapa 255 unakuwa una rise up kwa namna moja nyingine. So wamekuwa combination yao imeadd kitu kikubwa cha kufanya game inakuwa ina elevate. So katika swala la kimahusiano wamekuwa wakiingia katika quarrels nyingi sana kutokana na yale maneno ambayo yamekuwa kiibuka kutoka katika upande tofauti tofauti, haswa wa haters na vitu kama hizo, na hii pia imekuwa ni chanzo pia cha kuonesha kwamba kuna dalili la kuweza kugombana baina yao kutokana na kwamba Zari the Boss Lady kwa sababu ni mzazi mwenzio wa Diamond Platnumz, na so many times wamekuwepo wakiappreciateana, naweza nikasema. So imekuwa ni ngumu sana kuweza kuamini kwamba si kweli Zuchu kweli ha date na mpenzi wake wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakibu, kwa sababu Zari the Boss Lady alichokifanya ni kutengeneza mazingira ya kutaka kumshtaki Zuchu aweze kuachana na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu, kitu ambacho kwa Zuchu amekuwa akienda nacho against kwa namna moja nyingine, kwamba yeye hajaweza kufanikiwa kuweza kudate na mpenzi wake wa Zari the Boss Lady kwa sababu tayari ameshafika kwa Diamond Platnumz, na naamini Diamond Platnumz ni mtu ambaye anampa kila kitu ambacho yeye anakuwa anakihitaji. Kila issue ambayo anakuwa anahitaji basi anakuwa anaipata katika wakati. So kwa nini aweze kudate na mtu mwingine while kwake anapata kila kitu ambacho anakuwa anakiwish kwa namna moja nyingine? So haisi kwamba kuna namna yote ambayo itakuwa ni itamfanya au sababu yote itakuwa itamfanya yeye kuweza kumsaliti Diamond Platnumz na kuweza kumchukua mpenzi ambaye ni wa rafiki yake, kwa sababu Zari the Boss Lady anaamini kwamba yeye ni rafiki yake kwa namna moja nyingine, kitu ambacho kwa Zari anaamini kwamba Zuchu amekuwa akimzunguka so many times, that's why zimeweza kusikika hata skendo kama hizi. Lakini kwa mpenzi mwenyewe wa Zari the Boss Lady Shakib bado kapigwa na butwa, kwa sababu ndiye ambaye anashangaa kwa nini Zuchu anamkataa katika scenario kama hii, lakini akiweza kuonesha zile reference, basi ndipo watu wataweza kuprove kwamba ni kweli Zuchu alikuwa anamuapproach so many times Shakib, au ilikuwa katika namna ya situation gani ambayo ilikuwa inatokea, kwa sababu huenda sometimes inaweza kuwa katika mazingira ya utani, mazingira ya kutengenezeana jokes na vitu kama hizo, lakini Shakib akaweza kuichukulia katika minsi ambayo ni ya serious. Lakini watu wengi wameweza kuona kwamba scenario kama hii so many times bwana Shakib ni mtu mfanyabiashara, so huwa anatafuta namna kuweza kutrend, kuweza kupata kiki sometimes, ili kuhakikisha basi anapata ile potential kuendelea kufanya biashara yake na kuwa active, kwa sababu kadri anavyozidi kuzungumziwa ndivyo ambavyo watu wengi wanataka kujua ni vitu gani pia anavyovifanya, na mwisho wa siku wanakuja kugundua kwamba ni mfanyabiashara wa biashara za magari katika nchi tofauti tofauti kama Uganda, South Africa, lakini pia na Zambia. Huko kote amekuwa akifanya biashara za magari. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.